Kwenye mambo makubwa sasa, waziri wa utalii Najib Balala amezindua rasmi shughuli ya kuwapa majina ndovu. Kilele cha sherehe hiyo ni Agosti mwaka huu wakati wa maadhimisho ya siku ya ndovu ulimwenguni. Lengo ni kuchangia pesa kusaidia kuhifadhi ndovu ama tembo.
Densi na nyimbo za kuvutia za jamii ya Wamaasai zilipamba hafla ya uzinduzi wa sherehe ya kila mwaka ya kuwapa ndovu majina. Kando na mbwembwe hizo kuvutia, ilikuwa ishara ya kubariki sherehe yenyewe itakayofanyika tarehe 12 mwezi Agosti mwaka huu.
So today marks yet another step that we take this to the next level, and therefore we look forward to this ceremony today so that we open a new page.
Itakuwa ni hafla ya kwanza kuwahi kufanyika nchini, mbuga ya kitaifa ya Amboseli ikichaguliwa kuandaa sherehe hizo kutokana na upekee wa ndovu wanaopatikana hapa.
Historically, the elephants that are here, this is the only place in the world that the elephants can be traced through their DNAs. And you can know for the last 40 years who is a father of who, who is a grandchild of who, and we have researchers who are 24 hours based here.
Wazo la kuandaa sherehe ya kuwapa majina ndovu imekuwapo tangu mwaka wa 2018, ila ingefanyika mwaka uliopita kama ilivyokuwa imepangwa kutokana na janga la corona.
3 years ago was a concept. Last year was a pandemic. We couldn't do much, but this year we are going to do it.
Lengo la tamasha hizi ni kusaidia kuchangisha pesa za kuhifadhi ndovu. Wizara ya Utalii inasema inalenga kuchangisha shilingi bilioni 100 katika kipindi cha miaka 5.
This is a program that we want to continue with it annually, and we have a plan for the next 10 years.
Wakati wa zoezi hilo, yeyote atakayetaka kushiriki atapata fursa ya kumpa jina ndovu baada ya kutoa mchango kwa hifadhi hiyo.
Last year I named 2 rhinos in honor of my 2 grandchildren, and have an additional granddaughter this year. So during the ceremony, I'll name one elephant in the name of my granddaughter.
Idadi ya ndovu katika mbuga hii ya Amboseli imepanda hadi 2000 kutoka 1300 miaka 10 iliyopita. Licha ya juhudi za kumaliza utashi wa pembe za ndovu, ndovu wanasalia kuwa mojawapo ya wanyamapori walioko kwenye hatari ya kuangamia. Hafla ya kuwapa majina ndovu humu nchini inalenga kuhakikisha mnyama huyu analindwa kwa hali na mali. Ben Kirui, runinga ya Citizen kutoka mbuga ya Amboseli, kaunti ya Kajiado.